Kilichotukutanisha hapa ni kuhusiana na mchezaji huyu NATHAN IDUMBA FASIKA, mchezaji raia wa Kongo ambaye anahusishwa kwenda kujiunga na miamba ya soka hapa nchini. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba. Kwanza tuambie ni mchezaji wa aina gani, ni nani kwanza huyu Fasika tumfahamu?
NATHAN IDUMBA FASIKA, kama ulivyotoka kueleza awali, ni mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye amezaliwa Februari 28 mwaka 1999. Kwa lugha nyingine hivi sasa ana miaka 25. Ni beki wakati, hutumika kama miongoni mwa mabeki wakati katika klabu anazochezea, lakini pia timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina nyota wengi sana duniani, wametapakaa kutoka mataifa mbalimbali duniani, wengine wanatoka Ulaya, wengine mataifa ya Afrika. Yeye ni miongoni mwa wale ambao kati ya wachezaji wengi Kongo walio nao wanapoita wachezaji wa timu ya taifa, naye ni miongoni ambao huitwa mara kadhaa. Hivi karibuni tu hata katika michuano ya qualifiers, kufuzu fainali za AFCON, naye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioitwa. Urefu wake futi 6 na inchi 2. Kwa hiyo amepanda juu haswa, ani fit kwa mifumo mbalimbali ya uchezaji. Kwa hiyo kwa sasa yeye timu yake ni Cape Town City ya Afrika Kusini, lakini alikuwa akicheza kule nchini Norway alikokuwa amekwenda kwa mkopo, na sasa miongoni mwa timu zinazohusishwa ni pamoja na wekundu wa Msimbazi, Simba. Yes.
Watu wanatamani sasa kufahamu kwenye aina ya uchezaji wake, ni mchezaji wa namna gani akiwa kiwanjani na anahusika kwenye matukio gani akiwa kiwanjani?
Hakika Idumba Fasika yeye kama beki wa kati anatekeleza yale majukumu ya walinzi wa kati, na kwa umri wake wa miaka 25, kwa nafasi yake ni miongoni mwa wachezaji ambao haishangazi kuona anahusishwa na klabu kama Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ni mzuri katika kupigania mipira ya juu, mzuri katika kufanya tackling, kufanya interceptions ambazo hizo zote ni sifa za walinzi wa kati. Lakini pia hata pale ambapo timu inajenga mashambulizi, naye ni miongoni mwa ambao mali anaweza kuitunza mwilini, ana uwezo wa kusambaza upendo, kusambaza pasi kwa wenzake vizuri tu. Kwa mfano katika ligi kuu ya Afrika Kusini, rekodi zinaonyesha kabla hajaenda Norway aliwahi kucheza mechi 7 katika timu yake ya Cape Town City. Kwenye mechi 7 katika majukumu ya kiulinzi aliyafanyaje kwenye mechi 7? Kwanza kwa ujumla alicheza kwa dakika 497, lakini aligusa mipira mara 315, akatoa pasi 261, zilizofika ni pasi 220. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji ambaye tunasema ile game involvement, kuhusika kwake kwenye mechi kuko vizuri sana. Wakati akicheza hivyo, maana yake alikuwa anasaidia katika ujenzi wa mashambulizi, lakini kwenye majukumu hasa ya kuzuia, ambao ndo majukumu mama, tutamwangalia labda kwenye tackling, kwa maana kwamba kuingia uvunguni kuchukua mipira kutoka kwa wapinzani. Amefanya hivyo mara 6 kwa mafanikio akiwa kama mlinzi. Lakini kuna kitu kile nilichotoka kueleza kinachoitwa interception, kuingilia mipira ambayo wapinzani wanaimiliki. Wakati wanapasiana, beki anaweza kaingilia akachukua, wakati mpinzani ana dribble anakokota mpira anaweza kafika akachukua, yote tunaita interception sehemu mojawapo. Au wakati mchezaji wa timu pinzani anautuliza tu mpira ukafika ukauchukua, ni sehemu ya interception. Amefanya kwa mafanikio interceptions 11 kwa mechi hizo 7. Lakini pia kuna kitu kinaitwa clearances, kwa maana kubutua mpira, kuuosha, kuondoa katika eneo hatarishi la lango lenu. Yeye amefanya hivyo mara 15. Hizi zote ni sifa za kiulinzi ambazo unaona ni dhahiri kwamba timu kama Simba, kama kweli tetesi hizi zinakuwa za kweli, anasajiliwa, maana yake anaenda kuongeza sifa za kiulinzi kwa wachezaji kama yeye ambaye urefu wake futi 6 inchi 2 unamwezesha kuifanya Simba iongezeke uwezo katika kupambania mipira ya juu. Kwenye aerial duels yeye yuko vizuri pia, na hata mipira ya chini kwenye kuipigania, hizo tunazoita ground duels, mapambano ya mipira ya chini, yeye amepigania mipira 17 katika mechi 7, amefanikiwa mara 10. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ni mchezaji muhimu sana mipira ya chini. Lakini hata mipira ya juu, aerial duels, kwenye mechi hizo 7 kapigania mipira 11, kafanikiwa mipira 8. Utaona hapo ni takriban 73% mipira yote ya juu yeye huwa anafanikiwa. Sasa beki wa namna hii, narudia tena, haishangazi kuona anahusishwa na klabu kama Wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo kwa msimu ujao wa 2024-2025 utakapoanza, Simba watatamani Kulirejesha taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo walipoteza mara tatu mfululizo kwa watani zao wa jadi Yanga. Tunakumbuka Simba malengo yao ni kufika walau nusu fainali Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Msimu huu wanaenda kushiriki kombe la shirikisho. Utataka kufika mbali. Unafikaje mbali? Lazima uwe na mchezaji mwenye uzoefu kama huyu Idumba Fasiki Nathan. Lakini pia watataka kutoa taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo watani zao wa jadi Yanga wamelitoa mara tatu mfululizo, na michuano mingine kama kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano. Ili ufanikiwe kote huko unahitaji wachezaji wenye sifa na hadhi ya kuchezea klabu kama ya Simba. Huyu Idumba Fasiki ambaye hata timu ya taifa ya Kongo alipata kuitwa hivi karibuni kwenye qualifications, kwenye kuwania kufuzu, alicheza mechi mbili kama nilivyotoka kueleza. Sasa ana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa Simba endapo dili lao litafanikiwa ni dhahiri ataongeza kitu.
Ni mchezaji wa namna gani pale ambapo timu yake inashambulia? Yeye kama yeye ana mchango gani, ama kuanzisha mpira kuanzia nyuma, uwezo wake wa kupiga pasi umeuzungumza hapo, lakini tunataka tufahamu cha ziada kuhusiana na yenyewe kwenye mchango ama kwenye eneo la kushambulia.
Swali zuri sana, kwa sababu katika soka la kisasa wachezaji wote hutekeleza majukumu yote, ingawa kuna wenye namba zao wanakuwa na wajibu mkubwa zaidi. Tunapozungumzia mabeki, kazi yao kubwa ni kulinda, lakini timu inapobadilika kutoka kuzuia kwenda kushambulia, transition hizi tunasema ni kwamba timu nzima inawajibika kutekeleza majukumu ya ushambuliaji. Hata kipa anahusika, na hususan katika kupiga pasi zile ambazo wakati mwingine upiga pasi moja tu ikienda kuzaa bao, kwa sababu kipa anaona vizuri uwanja. Hasa tena mabeki pia, akiwemo yeye Idumba Fasiki, anapaswa kutekeleza majukumu ya kiushambuliaji. Yeye naye ni mzuri katika eneo hilo. Kwanza katika ujenzi wa mashambulizi. Kwenye hizo mechi saba zilizotoka kueleza, kuna pasi ndefu tunasema long passes za kupiga kutoka eneo moja mpaka lingine, na hususan kwenda katika eneo la mwisho la mnaposhambulia, eneo la tatu, final third, kwenye robo ya mwisho, theluthi ya mwisho kule. Yeye amepiga mipira namna hiyo 57. Katika mipira hiyo 57 aliyopiga, 27 imefika. Hii ni mipira ambayo huwa inakatiza mistari ya kiulinzi ya timu pinzani na kurahisisha mwendo wa timu katika kufika kwa wapinzani. Kwa sababu Imelda na watazamaji wako ni kwamba kuna namna kadhaa za kufanya mpira ufike kule mnakotaka kwenda kwa haraka. Moja, anaweza kama mchezaji ana uwezo mkubwa wa kupiga chenga akawapita wachezaji wa timu pinzani akaenda kufika. Lakini mbili, pass, mnaweza mkacheza 1-2 za kuwachanganya wapinzani mkafika. Lakini nyingine ya tatu ni kupiga pasi ndefu ambayo inaruka mistari ya kiulinzi ya timu pinzani halafu inafika ilikopigwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwenye 57 zikifika pasi 27 ni pasi ambazo za idadi ya kutosha kwenda kuwadhuru wapinzani. Lakini kuna wakati mwingine kuna mipira ya kutenga, walinzi hususan wenye maumbile mnara tunasema wanatoa ile towering presence, kuwapo kwa umbile mnara kwenye timu. Yeye kwa urefu wake wa futi 6 inchi 2 huwa anaipa nguvu timu anayoichezea katika mipira ya kutenga. Ni mzuri katika kupiga mipira ya juu, mipira ya juu kuirukia. Ndio maana unaona mipira 11 amefanikiwa 8. Basi yeye pia wanapokuwa wanapiga mipira ya kutenga, iwe kona, iwe free kicks za karibu na lango, ni mzuri katika kurukia mipira. Na ndio maana katika hizi mechi 7 kwa mfano, akiwa na timu yake ya Cape Town kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, amepiga mipira 4 kwa ajili ya kufanya majaribio ya kufunga. Kati ya hiyo 4, moja limelenga lango na amefunga. Na kwa sababu ya sifa hizi pia za kiushambuliaji, ingawa yeye ni beki wa kati, imemfanya amewahi kuchaguliwa katika kikosi cha wiki cha ligi kuu ya Afrika Kusini mara moja, ingawa mechi alizocheza ni 7 hizi ambazo nazihesabia kwa kukupa takwimu hizi. Kwa hiyo kwenye kushambulia naye ni mzuri kwa namna nilivyotoka kuielezea, na hivyo Simba ikitokea wakampata, basi watapata replacement sahihi na pengine kuzidi ile ya wale wanaondoka kama Kennedy Juma Wilson, tunajua ameondoka Simba, wamemwacha. Lakini pia kuna Henock Inonga Baka wamemuuza FAR Rabat ya kule nchini Morocco, ambaye mara kadhaa amewahi kuifungia Simba mabao Henock Inonga Baka kama tunakumbuka vizuri. Sasa ikiwamo katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 22-23 mechi dhidi ya Vipers kule Uganda, Simba alishinda 1-0, alifunga Henock Inonga Baka. Kuna mechi walicheza na Yanga, alifunga Henock Inonga Baka kwa kichwa. Huyu NathanIdumba Fasika Kama kweli atasajiliwa Simba, maana yake kwenye kushambulia kama ulivyotoka kuniuliza, ana uwezo wa kutoa huduma nzuri tu kwenye kushambulia kwa sababu ya sifa nilizotoka kuzielezea.
Umemtaja Inonga Varane ambaye alikuwa anakipiga kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wamemtangaza tayari, wamemuuza kama ulivyotoka kusema Ramadhani Mbwaduke. Mchezaji ambaye anahusishwa kwenda kuchukua ile nafasi ya eneo la backline ambayo alikuwa anacheza Inonga kwenye michezo mingi toka atue Simba kwenye misimu mingi mitatu mfululizo. Nini ambacho anachotakiwa huyo mchezaji awe nacho cha ziada cha kumzidi Inonga?
Cha ziada ambacho naona anapaswa kuwa nacho ni juu ya nidhamu katika kucheza eneo lake lile la kiulinzi, ambayo kwa huyu NATHAN IDUMBA FASIKA naona anafiti. Ni kwamba ile kwamba tunasema safety first, usalama kwanza. Kuna mipira Henock Inonga Baka alikuwa anakosa nidhamu wakati mwingine, pamoja na uzuri wake wote, maana tusimkosee heshima, lakini kama binadamu hajakamilika 100%. Miongoni mwa kasoro zake, miongoni mwa upungufu wake ni kwamba kuna wakati anafanya mambo magumu bila sababu. Anaweza kawa na mpira akataka kudribble, kupiga chenga, wakati nafasi ya beki wakati, maana yake ukipoteza mpira au ukapitwa, anayekutwa hapo ni nani? Ni kipa. Timu inakuwa hatarini. Sasa Idumba Fasik na yeyote yule kwa nafasi hiyo akipata nafasi ndani ya Simba, ni dhahiri kwamba anachotakiwa kuboresha cha kuongeza kile ambacho ametoka kukifanya Henock Inonga Baka ni kuongeza nidhamu za kiulinzi. Penye kuosha mpira uoshwe, penye kupiga pasi ndefu ipigwe pasi ndefu, penye kutoa mpira utolewe, kwa sababu wakati mwingine unapokaa na mpira unachelewa, unahatarisha timu. Kwa hiyo kati ya mambo ambayo naamini yeyote yule akiwamo huyu NATHAN IDUMBA FASIKA, kama akipata nafasi ya Simba basi achukue yale mazuri ya Henock Inonga Baka ambayo ni pamoja na kufanya tackling. Henock Inonga Baka mzuri, hata msimu uliopita 2022-2023 katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Henock Inonga Baka mechi 8 Simba alizocheza hatua ya makundi mechi 6, robo finali alikuja kutolewa na Wydad. Nakumbushia msimu kabla msimu uliomalizika alifanya tackling 11 kwa mafanikio. Sasa na yeye kwenye tackling maana yake ni eneo ambalo anapaswa kuliendeleza kwa sababu Henock Inonga Baka mzuri. Lakini pia katika utoaji wa pasi sahihi ndani ya Simba, miongoni mwa wachezaji wazuri katika kutoa pasi walikuwa ni pamoja na Henock Inonga Baka. Kwenye msimu unaoelezea kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, namba 1 alikuwa Chama, alitoa pasi 310 kama pasi master ndani ya Simba. Namba 2 alikuwa Mzamiru Yassin, pasi 296. Tatu alikuwa Joash Onyango, pasi 286. Nne alikuwa Henock Inonga Baka, pasi 261. Sasa na yeye anapaswa eneo hili mazuri haya ya Henock Inonga Baka ayachukue vizuri kwa ajili ya kuimarisha Simba kwenye utoaji wa pasi, mipira isipotee. Lakini kasoro ya kuimarisha ndio ile nitoka kuelezea ya kwamba usalama kwanza, asicheze na jukwaa. Kasoro ya Henock Inonga Baka ni pamoja na kucheza na jukwaa, aipunguza au aache endapo atapata nafasi ndani ya Simba. Badala yake hizo sifa zije zenyewe, sio za kuzinunua kabisa, unaenda unazitafuta. La hasha, atekeleza majukumu yake. Wana Simba hawana baya pindi mchezaji akifanya vizuri, watamsifia, watampenda, kama ilivyo klabu kubwa nyingine mbalimbali duniani. Mchezaji akifanya vizuri hapo hapo wanampenda.
Kwa sekunde chache Ramadhani Mbwaduke, tukimalizia, madhaifu machache ama changamoto ambayo umeiona kwa mchezaji Nathan.
Mipira ya chini, mipira ya juu anaonekana ni excellent, kwa sababu mipira 11 katika mechi 7 ameshinda mipira mingapi? 8 nimekwambia. Lakini mipira ya chini, mipira 17 kafanikiwa mingapi? 10. Ukiwa kama beki wa kati unatarajiwa kutoka west kwa kipa. Sasa katika mipira 17 umepoteza 7. 7 hiyo maana yake kuna uwezekano akafikiwa kipa wenu, itabidi afanye kazi ya ziada ili lango lenu liwe salama. Hii ni kasoro yake ambayo benchi la ufundi la Simba na yeye mwenyewe endapo kweli atatwaliwa na Simba anapaswa kufanyia kazi. Lakini kingine unaweza ukajiuliza, ametoka Norway, amekuwa exposed, ameonekana Ulaya, Norway.